Kiongozi, hujambo na karibu kwenye channel za kwetu hapa.
Jambo sana bwana mtangazaji, tunashukuru kwa kuwasiliana nasi saa kama na hizi.
Tungelitamani moja kwa moja kutambua na kuelewa kwa faida ya msikilizaji wetu, hali ni gani katika nyanda za Fizi? Kumekuwepo na mapigano makali ambayo yamewakutanisha nyinyi na Ngumino Twirwaneho wanaoungwa mkono na Red Tabara na makundi mengine. Hali ni gani kwa muda huu?
Bila shaka bwana mtangazaji, acha kwanza nijitambulishe kwa majina. Mimi ni Stratege na Mgamba, msemaji wa kundi la CPLC Barfa BB linaloongozwa kijeshi naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomazito. Hata hivyo, muda wa siku mbili kuanzia siku ya tatu na siku ya nne tarehe 28 Agosti mwaka wa 2025, mapambano makali yaliweza kurindima kwenye vijiji kadhaa vya tarafa la Fizi, tukiwa kwenye nyanja za juu, hususan kijiji cha Rugezi kinachopatikana kwenye usultani wa Basimukuma Sud, sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, na pia kijiji cha Kawela kinachopatikana kwenye usultani wa Basimunyaka Sud, sekta ya Lulenge tarafani Fizi, na pia kijiji cha Kakenge kinachopatikana kwenye usultani wa Basimukuma Sud, sekta ya Mtambala tarafa la Fizi. Mapambano hayo ni kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB na washirika wao na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara na wale wa FNL. Mapambano yalianza siku ya tatu asubuhi mapema muda wa saa 10:30, wakati ambapo waasi wa M23 walilenga kuwashambulia raia wasiokuwa na hatia waliokimbia makazi yao baada ya vijiji vyao kuchomwa, wanaopatikana sasa porini walilengwa na shambulizi la waasi wa M23. Ndipo wazalendo wa CPLC Barfa BB wakaingilia kati katika hali ya kuwanusuru raia wasiweze kuangamizwa na waasi wa M23.
Lakini taarifa tulizonazo zinasema kwamba nyinyi ndio mumeshambulia waasi hao. Ukweli ni upi?
Sisi hatukushambulia waasi, sisi tulizuia waasi wasiendeshe mauaji dhidi ya raia wasiokuwa na hatia, raia ambao kwa sasa wanapatikana porini baada ya vijiji vyao kuunguzwa.
Baada ya nyinyi kuchuana namna hivyo, mpira umefanyika katika hali gani?
Kwenye vijiji vya Rugezi ni kwamba wazalendo walifaulu kuunguza ngome tatu za waasi wa M23, ngome ya Bashane, Badizi na Sabuni. Ngome hizo zote zimeweza kuunguzwa na waasi wakapata cha mtemakuni. Kwa ngambo ingine, kwenye kijiji cha walikimbia kabla, na wazalendo kwa sasa wanadhibiti maeneo hayo ya Kakenge na hapo Kawela na Kivumu pia waasi waliweza kukimbia kwa sababu wengi wao walikuwa wanajiandaa kujielekeza kwenye sekta ya Itombwe kwenda kuwapokea wenzio ambao walikuwa wanatarajia kutokea Kaziba na kufika hapo Minembwe wakipita kwenye msitu wa Itombwe, lakini jitihada zao zote hazikuweza kufua dafu kwa sababu wazalendo walibaki imara na wakawarudisha. Mpaka saa hizi tunazungumza, wanajielekeza Kaziba na kurudia Bukavu ambapo walitokea.
Na kwa faida labda ya msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza, atambue kwamba vijiji hivyo mumewaondoa na mnapatikana hapo au baada ya kuwafurusha mumerudia tena nyuma.
Tuliwaondoa kwenye kijiji cha Rugezi na kwa sasa tunapatikana hapo kabisa, tunaendelea kuchunguza na tunaendelea kuimarisha usalama wa raia na mali yake.
Kulingana na habari zilizo kwenye mitandao ya kijamii, Ngumino Twirwaneho wanajidai kwamba bado wapo Rugezi. Unamwambia nini msikilizaji ambaye amezisoma habari hizo?
Ndiyo, ni habari za mitandao. Mitandao kila mtu anasema kile ambacho anakisikia, jinsi anajisikia, anaweza akasema uongo jinsi anapenda, lakini ukisikia namna wanalalamika na namna wanaandika mabarua kwenye ngazi za kimataifa na pia Kiafrika, utaona namna gani waliweza kupata cha mtemakuni, lakini mitandao ni vile inasema uongo. Kwa sasa hivi naongea, Rugezi kwa kweli inashikiliwa na wazalendo wa CPLC Barfa BB ambao wanaendelea kuimarisha usalama wa raia na mali yake.
Matokeo ya vita yapo namna gani kwenye eneo zote hizo ambazo umetaja?
Kwenye kijiji cha Rugezi ni kwamba waasi 12 waliweza kuuliwa, 7 waliweza kuumizwa, silaha za ndogo ndogo za aina ya AK-47 Kiswahili maarufu silaha za rasharasha 5 ziliweza kuchukuliwa na wazalendo, na silaha hizo kwa sasa zitatumika kwa manufaa ya kuimarisha usalama wa raia na mali yake na pia kulinda mipaka ya mababu zetu, nchi ya Kongo isiweze kuvamiwa na wageni. Na kwenye maeneo ya Kahwela bado matokeo hatujayapata. Nafikiri tutakapoyapata tutawajuza zaidi sana.
Lakini pia adui ambaye ni M23 Ngumino Twirwaneho ametaja kwamba amewaua wazalendo wengi. Mumejuaje kwamba umewaua hao 12?
Tumeogota maiti, wana mtangazaji. Wakati tumefika Rugezi tumeogota maiti. Hizo ni maiti ambazo sisi tumeziogota, ndio maana tunasema hivyo.
Lakini Stratege na Mubamba, watu wengi wamechoka na habari kwamba nyinyi mupo Rugezi, sababu sio mara ya kwanza mnachuana na hao magaidi na baadaye habari zinakuja kutoka kwamba hamujaingia Rugezi. Labda ondoa mashaka kwa masikio ya msikilizaji ambaye yuko pamoja nasi.
Lakini raia wanajua kama sisi tunapatikana Rugezi, nao wanaanza kutembea vilivyo bila hata wasiwasi yoyote.
Mapigano yenu hayo yamekuja wakati mazungumzo yakiendelea huko Doha. Hii inawapa sura gani na picha gani?
Mazungumzo ya Doha sisi hatuhusiki na wakati ambapo tunashambuliwa, wana mtangazaji, wakati raia anashambuliwa, hatuwezi tukaacha kulinda raia kwa sababu ya mazungumzo ya Doha. Yaani kukiwa mazungumzo ya Doha ndiyo tuache raia engamizwe? La hasha. Ni sherti tuweze kulinda usalama wa raia, na wakati ambapo tunashambuliwa ni sherti tuweze kujilindia usalama na tupigane na yeyote ambaye atatushambulia.